Msila power. Power. Amani power.
Vijana wamehimizwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa vijana wa Mombasa utakaofanyika kesho tarehe 30 eneo la Mikindani ili kujadili masuala yanayowaathiri na kupendekeza suluhu za kudumu.
Participants will engage in panel discussions, interactive sessions, networking opportunities, exhibitions aimed at fostering dialogue, building partnerships, and developing actionable strategies for youth empowerment. By actively involving these young people in decision making, the summit demonstrates that youth are not only the leaders of tomorrow, they are change makers of today.
Mbali na changamoto ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, suala la kubaguliwa katika maamuzi muhimu ya jamii limetajwa kuwa kikwazo kikuu kinachokwamisha vijana kimaendeleo.
Furthermore, capacity gaps at national, regional and local levels in implementing normative frameworks, the limited capacity of youth networks and organizations to effectively engage with policy processes, amongst others, continue to hinder meaningful youth participation in all spheres of life.
Tunataka inclusivity kwamba hizi ajira zimesongea mpaka chini chini na tena mashinani. Na sisi tungependa tu county na national government isisitize jamani mambo na inclusivity, maanake that is the only gap ambapo we are having right now.
Rais wa viongozi wa vijana katika kaunti ya Mombasa, Antigols Ray, amesisitiza haja ya vijana kushirikishwa katika uundaji wa sera muhimu, akisema mchango wao ni wa thamani kubwa na utasaidia kuimarisha uhusiano bora kati yao na serikali. Katika siku za hivi karibuni, vijana wamekuwa wakishiriki maandamano kupinga baadhi ya miradi ya serikali, hali inayotafsiriwa kama ishara ya kutengwa kwao katika maamuzi ya taifa.
That if youth are actively engaged, if youth are included in programs that are there for them, and if youth are left for what the youth are for, we are going to have a government that is effective both economically, politically and socially.
Mbali na hayo, vijana wametakiwa kuepuka kutumika vibaya na wanasiasa kwa kuzua vurugu taifa linapoelekea kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Hii mambo ya kuitwa na kupatiwa 500, kupatiwa 300, alafu by the end of the day after one year unakuja kulia tena unasema kwamba government haifanyi kazi. Tuache. This is our time to rise up, it's our time to stand, it's our time to stand for peace, it's our time to stand for the rate of employment.
Tutakuwa na sensitization programs ambazo zitakuwa zinaendelea towards the election period. Hiyo ili inaweza kuwaelimisha vijana ni jinsi gani wasitumike na viongozi ili kuleta tafaruku katika mji wetu.
Paul Munio, PAULS' Media.